Bwana asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo nitasema nimeokoka. Kristo mwana wa Mungu ako ndani yangu. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo ninamaanisha kwamba nimejitoa kwake na sio mimi nimejipeleka, ni yeye amenichagua. Bwana asifiwe. Leo ningetaka kuanza mafunzo ambayo pengine nitafunza for 2 Sundays. Kwa hivyo kama uko na kitabu ningependa uwe mtu ambaye atakuwa anachukua notes. Nimekuwa nikisema ya kwamba nitafunza sababu watu huwa wanafikiria wako na vita na watu wenyewe. Watu huwa wanafikiria adui yako ni jirani yako. Watu huwa wanafikiria uko na vita na mke wako, uko na vita na brother yako, uko na vita na jirani, lakini sio hivyo. Today, I would like to unveil the enemy. Kuunveil the enemy, ningependa watu wajue adui wa binadamu ni nani. Ndio tuache kuchukiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tuache kuendeana sisi wenyewe kwa wenyewe. Adui ya binadamu ni nani? Nitaanza historia kidogo. Mwenyezi Mungu alipotuumba alimpeleka Adamu to the Garden of Eden. Adamu alipelekwa katika shamba lililokuwa limetayarishwa. Hilo shamba lilikuwa na mambo tofauti sana na yale mashamba mengine tuko nayo. It was a small heaven. Na nikisema Eden ilikuwa a small heaven, ni ukweli. Haria Adamu atwarirwo ni Jehova, alipopelekwa Eden hakuna kitu ingine alikuwa anahitaji. Alikuwa anahitaji tu kuishi. Na huwa tunajua vizuri ya kwamba Adam alipopelekwa Eden there was no death. Sijui kama tuko pamoja. Leo nitafunza, nitakaa kama ninafunza funza. So ningeomba tu unifungulie akili zako na ufungue roho yako, niweke kitu kidogo ndani. The purpose of this is to fulfill what Jesus said, love your enemies and pray for them. Yesu aliposema hivyo, ni vile tu hakueleza watu ya kwamba binadamu sio adui wa binadamu. Tuko pamoja? Na ndio maana alisema muwapende hao mnafikiria ni maadui wenyu na muwaombee. Kwa nini uombee adui? Sababu in reality binadamu si adui yako. Shamba la Eden, Mwenyezi Mungu akamweka Adam and Eve. Na nimesema pale Eden hakukuwa na kifo. Eden hakukuwa na njaa. Akaambiwa kazi yako ni kukula matunda ya hii shamba. Shamba la Eden liko na mito nne, 4 rivers. Ukisoma the book of Genesis you will find that story. Sitakwambia ni gani na gani, lakini zimenemiwa Euphrates, Tigris and all the others. Hizo mito nne zilikuwa na dhahabu. Hiyo ndio maana nimesema heaven, Eden was a small heaven. Kuna matunda ya kila aina. Eden kuna maji all over. Heaven kuna dhahabu. Eden hakukuwa na vitu zingine za kuleta kifo. Na hapo ndio binadamu alipelekwa na Jehova. Sijui kama unaona vile Mungu alikuwa ametupangia mambo mazuri. Eden, there was no knowledge of good and evil. Gũtiarĩ gwĩcirania ũru, ndĩreciria kĩrĩa kĩarĩ kũu no kĩega. I thank God tumewekewa ile mito, the 4 rivers that irrigated the Garden of Eden. Sasa lakini adui akakuja. Akakuja kwa huyu binadamu ambaye hakuwa anajua uchi ni nini. Akakuja kwa binadamu ambaye hakuwa anajua kifo ni nini. We read that the devil came in form of a serpent. Kuna mtu anaweza uliza, huyu shetani alitoka wapi?
Kwa nini shetani alikuja the Garden of Eden? Hata kabla sijahubiri nataka uniangalie, wacha kusoma huko. Hiyo utaenda kusoma, umeona ni Genesis gapi? Shetani alikuwa anajua Mungu sana. Note that. Alikuwa anajua Mungu sana. Na shetani alikuwa anajua vile Mungu amepangia hawa binadamu. Kumbuka the Bible says Mungu akasema wacha tuumbe binadamu ambao wanafanana na sisi, in our own image and likeness. Lakini shetani ndio akoroge ile, akaamua kuenda kuharibu the harmony ambayo Bwana Mungu alikuwa ametayarisha. Akamwendea Eve, Genesis if possible chapter number 3. Akamwambia, wewe mumedanganywa, ukikula ile mti iko pale katikati hautakufa. Ukweli uliopo ni kuwa utajua mambo yote, utafanana na Mungu. Note one thing, shetani akikuja kwako, he will appeal to your pride. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Shaitani nĩgetha oke agũthĩnie, okaga agagwĩkĩra mwĩtĩo na okaga agagwĩkĩra tamaa. Eve akasikia vile shetani amemwambia. Na wengine huwa tunajiuliza kwa nini Eve hakupotea alipoona nyoka inamuongelesha? Kwa sababu tayari hakuwa anajua good or evil. Are we together? Kila kitu ilikuwa mzuri pale. Genesis, wakati Mwenyezi Mungu amemaliza kuumba kila kitu, alisema everything was very good. Note, behold, everything is very, including who? Including shetani. Are we together? Naenda nikichanganya, sababu kuna watu huwa wanauliza shetani alitoka wapi? Shetani aliumbwa na Mwenyezi Mungu, na alipoumbwa ndani yake hakukuwa na kitu kibaya. He was good, very good. Shetani, I would like mwenye anatuelekeza atupeleke kitabu cha Ezekiel chapter number 28. Nitaitumia sana. Ezekiel chapter number 28. Sasa shetani amekuja akaharibu, lakini kabla afike kuwa the tempter, kabla akuwe mtu mbaya, shetani alikuwa nani? Wakati tunasema alikuwa mzuri, na ningependa unisikize vizuri kabisa, sababu huenda hautasikia mafunzo kama haya very soon. Utakaakaa kabla usikie haya. Leo tunamfungua shetani tumjue. Kwa nini tumjue? Ndio tuweze kupambana na yeye. Huwezi enda kupigana na Al-Shabaab kama hujajua wamebeba bunduki za aina gani. Ndio kana tuwe hamwe. Huwezi enda kuingia kwa territory ya wenyewe kama hujui mahali mitaro imechimbuliwa na imewekwa zile nyago. Lazima kwanza ujue zimewekwa wapi. Tuko pamoja? Lazima uspy ndio ujue utapitia gani. Nitakimbia kidogo Ezekiel chapter number 28 verse number 11, 12 and 13. Ndio tuone shetani alikuwa nani kabla aharibike. Alafu nitawaonyesha ubaya huu wa shetani ulitoka wapi. Sababu God did not create evil. Ndiyo katwe hamwe. Ngai ndombire ũru. Evil did not originate from God. Wakati Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu, alimwambia endeni mzaane muongezeke. Control the world and subdue it. Hapa Mungu akatufanya co-creators. Sisi tunaumba, tuko pamoja. Ngai ndakire nyũmba ĩno, ni binadamu ameumba. Hizi style kuna mahali zimetoka. Ndiyo kaa twĩ hamwe. Sababu kwa architecture kuna style za wa Chinese, kuna styles za Warumi, Romans, kuna styles wale walikuwa wanaitwa Barbarians, walikuwa na style zao za kujenga. Na sisi tulikuwa tunakaa kwa caves sana sana. Na tukianza kujenga style yetu ilikuwa nyumba ya gĩthiũrũrĩ, Agĩkũyũ. Githĩ ti ũyũ ũguo? Maathai makaga ciao manyata, kĩnyũmba kĩhana boxi na kĩna kamũrango mwena ũrĩkũ? Hiyo ndio ilikuwa design yao. Sisi tunatengeneza nyumba za mviringo.
Ukienda leo kwa Woria utapata bado wanajenga nyumba zao na hema, wanatengeneza mahema na makaratasi, sababu they trace karakta zao kwa Waarabu. Waarabu akina Moses, hata Mungu nyumba yake ya kwanza ilikuwa tenti, si ni ukweli? Now Ezekiel chapter number 28. And I like what the Bible says, na nasoma from the New Living Translation. Hii inaongea kuhusu Shetani, verse number 12. Inasema, "Son of man, sing this funeral song." Imba hii wimbo ya mazishi. Mnasikia? "Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre." I would like to read from this one, but ile iko sawa pia. But hii ina sound vizuri. Imba wimbo ya mazishi kwa mfalme wa Tyre. Give him this message from the sovereign Lord. Verse number B. You are the model of perfection. Hebu sikia, wacha na hiyo utaenda kusoma. Shetani alikuwa the model of perfection. Ali kindu giothe kiega kĩngĩonekire igũrũ kĩonekaga thĩinĩ wa Saitani, the model of perfection. Na ndio maana huwa tunasema usifikirie shetani anakaa vibaya. Hata shetani akikuja kwako hakupatii vitu bayabaya, anakupatia vitu mzuri mzuri. The only problem is hizo vitu mzuri mzuri anakupatia ni ile kuku inarushiagwa mahindi. Are you together? Tuhamwe? Yes. He was the model of perfection. Inazidi inasema hivi, full of wisdom and exquisite in beauty. Full of wisdom. Shetani si mjinga. Unajua tulikuwa tunaiba Sunday school, Saitani nĩ kagonye, Saitani nĩ kagonye. Unajua kwetu kulikuwa na jiggers. Nĩ ndutu. Rĩu niĩ ndeciria ũhoro wa kagonye rĩ, ndieciragia atĩ nĩ kũgonyoka mwĩrĩ. Ndeciragia Saitani nĩ kagonye tũgũrũ tũikaraga atĩa? Nĩũĩ arĩa matoĩ ndutu cia arĩa mũndũ nĩ kũmenyera kuoya ciara igũrũ ĩ. Ĩ kuoya ciara igũrũ. Rĩu mũndũ oyaga ciara agĩcema kũrĩa twara twatũkĩte gũtikaingĩre tũmaĩ mwatũka-inĩ, twagwĩtaga gũkeũka. Nani amewahi kuliwa na ndutu? Inua mkono okorwo nĩ ũrĩ warĩo nĩ ndutu. Tiga gwĩtua mũtongu rĩrĩa menya nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga. Yaani Thiong'o ndũrĩ warĩo nĩ ndutu. Nĩkĩ ũtarakĩoya guoko? Wacha tuone. Unajua sasa anasoma mambo ya shetani. Nani amewahi kuliwa na ndutu? Thank you, naona mnajua sasa. Ndutu cia kũrĩa ciakĩra rĩ, cingĩkĩra harĩ harĩa kũrĩ ndutu iria ciarĩ cia andũ a nyũmba cia mahiga. Gatutu kamwe na gakarutwo gakahona twĩ hamwe. No nĩ kwarĩ ndutu iria cia tũnyũmba tũrĩa tũtahatagwo. Nyũmba ĩyo noyo yarĩ kiugũ kĩa ngũkũ. Koguo mũkĩrugĩra harĩa ngũkũ ci harĩa ko na kũrĩ o kanyau kũ. Rĩu thuya ciakĩingĩha, ndutu cia kũrĩa wathiaga woete ciara na igũrũ ici cia mwena ũyũ gũcembacemba. Gũtirĩ kĩndũ ndetigĩrĩte ndĩ mũnini ta kahuti karĩa getagwo ka mũbariti. Nĩ kahuti ka mũbariti gekũma gakoragwo kahana cindano. Rĩu ũngĩgakinya we ũkĩte kana handũ ũrarutĩtwo gĩkonore kĩa ndutu hwaĩ. Najua wengine hawajui ngonore ni nini. Nĩ gĩtutu kĩarutagwo kĩigana ngũha. Najua Sam hawezi akaelewa. So niĩ rĩrĩa ndoinaga Caitani nĩ kagonye, ndeciragia Caitani athiaga atĩa? Kũgonyoka nĩ ndakĩũĩ kagonye nĩ kũgonyoka nĩ ndutu. Lakini leo we are unveiling him. Inasema you were the model of perfection, exquisite in beauty, mrembo kuliko wale wengine wote. Sikia vile maandiko inazidi kusema, you were in the garden of Eden. Ulikuwa pale Eden, the garden of God. Ulikuwa kwa lile shamba nimesema ilikuwa a small heaven. Alifanya nini? Your cloth was adorned with every precious stone. Ni kitu gani mrembo kuliko nyoka? Yes. Najua nimekaa Ukambani nimeona nyoka mpaka nikashangaa. Nyoka ni mingi. Kuna za rangi hii, za rangi hii, za rangi hii, za rangi hii. Na ukipata imeuawa, kama hujui ni nyoka, unapenda kuangalia. Imetametaga atia? Uguo. Kindu githaka.
Nyoka kitu mrembo. Unajua kuna watu wanauliza, pastor leo anahubiri vitu zinakaa namna gani? Lakini shetani alikuwa anavaa nguo mrembo. I would like to rush. Inasema hivi, baada ya kusema hiyo vile alikuwa amevalishwa, all beautifully crafted for you and set in the finest gold. Shetani mwili yake ni dhahabu. Tutiga gwĩciria shaitani nĩ mũthĩni, ni kitu mrembo. Inazidi inasema hivi 14, I ordained and anointed you as a mighty angelic guardian. Shetani alitakaswa. I ordained you and anointed you. You were anointed cherub who covers. I established you. You were one. You are on the holy mountain of God. You walked back and forth in the midst of fiery stones. I like this version. Ati ndagũthurire na ngĩgũitĩrĩria maguta na ngĩgũtua mũnene wa araika. Are we together? Kwĩ mũndũ ũrĩa hĩ ĩka caitani agĩrire ũmũthĩ. Ti atĩ nĩ kwagĩra agĩrire. But I would like to show you atĩ onawe no ũgarũrũke ũtuĩke caitani. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Hata ukiwa mzuri namna gani, you can change and be the devil. You can change and be evil. You had access to the holy mountain of God and you walked among the stones of fire. You were blameless. Skia verse number 15. You were blameless in all you did from the day you were created until the day evil was found in you. Fungua akili zako vizuri sasa. Ezekieli anaambiwa na Jehova, imba wimbo huu wa mazishi. Na sasa kama shetani anaambiagwa vitu vizuri, wale wanasemaga tuandike mtu alikuwa mwizi wanatoaga hiyo wapi? Imagine rwĩmbo rũrũ nĩ rũgano rwa caitani rwa mathiko, ũrĩa aikaraga na ũrĩa arĩ mwega na ũrĩa arĩ mũthaka, no arĩ mũthaka na ndarĩ ũcuke nginya hĩndĩ ĩrĩa ũũru wonekire thĩiniĩ. So the devil is the origin of evil. Maũru marĩa mothe tũkoragwo namo, mamwe mamo maumaga thĩiniĩ witũ. No ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa, thikĩrĩria, thĩiniĩ waku kũgĩe ũũru ũroima kuo, you qualify to be called the devil. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Aliumbwa vizuri na Jehova, aliumbwa akiwa kiumbe kizuri. Lakini sikiza verse number 16. Your rich commerce led you to violence, and you sinned, and I banished you in disgrace from the mountain of God. I expelled you, O mighty guardian. Rĩrĩa ũru wonekire thĩinĩ waku caitani, rĩrĩa kwagĩire na ũru thĩinĩ waku, niĩ ngĩkũingata. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ kũingatwo nginya mbere ya Jehova. Jehova ndũngĩikara hakuhĩ nake ũihũirwo nĩ ũru thĩinĩ waku, ũihũirwo nĩ ũtunyani, ũragani, ũtharia, ũconman, maheni, ndũngĩikara mbere ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrona nũ ũraingatwo mbere ya Ngai. Almighty Guardian alikuwa mbinguni, alikuwa anakaa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Verse number 17, sikiza hapa. Your heart was filled with pride. Ngoro yaku yaihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũthaka waku, naguo ũũgĩ waku rĩ ũgĩkũhĩngĩca, naguo wendo waku wa indo rĩ ũgĩkĩneneha, na niĩ ngĩkweheria igũrũ ngĩgũikia thĩ. I exposed you to the curious gaze of kings. I exposed you to the curious gaze of kings. Hiyo kuna kitu inasema.
Shetani alipojawa na maringo, Daudi anatuambia pride comes before a fall. Maringo huwa inakuja kabla ya mtu kuangu. Unajua kuna mtu analinga sababu ya urembo, kuna mtu analinga sababu ya mali, kuna mtu analinga sababu ya masomo yake, kuna mtu analinga sababu ya the anointing. Hata sisi wachungaji, nafika mahali najiona mimi ndio mwisho. Pride ikifika, kila mtu anafanya nini? Anashushwa. Isaiah anasema the Lord God does not share his glory with anyone. Maringo inafika mahali inaondoa kila mtu, kila mtu. Ndũkanakinye hĩndĩ Ngai agwĩke ũndũ mwega, ndũkanakinye hĩndĩ Ngai akũhe ũgĩ mũingĩ, ũgĩ ũcio wĩtũgĩrie naguo. Nĩ kaba rĩrĩa ũratũgĩrio twĩ hamwe, ĩĩ andũ magũtũgĩrie, no ti we wĩtũgĩ. Wetũgĩria Jehova nĩ egũkũiga thĩ. I would like us to rush. Hiyo ingine utaenda kusoma, sababu Mungu amesema wakati alimtupa shetani chini, alimuonyesha kwa wafalme ambao walikuwa na curiosity. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Athamaki a gũkũ thĩ arĩa mendete kũmenya nĩo Caitani anengerirwo. Nĩ tũgũthoma atĩ Caitani auma igũrũ aikirio ahera na akĩohwo kuo. Are we together? Now, Caitani rĩ etagwo ũ? Caitani nĩ kĩ? Tuthomaga thĩinĩ wa buku ya John chapter number 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Twakĩria tũgathoma tũkerwo atĩrĩrĩ, the Word became flesh. Kiugo kĩrĩa gĩgĩtuĩka mo. Nake Caitani nĩwe kĩambĩrĩria. John chapter number 12. I would like you to note this. Mahali shetani alitoka. Inasema hivi, I would like to give you the best. John chapter number 12 verse number 31. Inasema shetani ndiye baba wa dhambi. Inasema nini? Verse number 12 umetupeleka. Now is the judgment of this world. Now the ruler of this world will be cast out. Teremka chini. Inasema nini? And I, if I am lifted up from... No. Nimesema verse number what? Yes, he is the ruler of the world. John 12 verse number 31. There is somewhere I want to take you. Mbio kidogo. Wachana na John, andika Matthew 12:24. Hapo ndio nilikuwa nimekosea. Matthew 12:24. Andika hiyo. John 12:31, andika hiyo. Also write John 8:44. Na hiyo ndio nilikuwa natafuta. He is the father of all lies and the beginning of murder. John 8:44. Shetani ndiye alianza yale mambo yote mabaya. Ũũru ũcio warĩ thĩinĩ wa Caitani rĩ, tondũ etagwo Lucifer rĩ, ũgĩtuĩka mũndũ. Twĩ hamwe? Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Kiugo gĩatuĩka mũndũ, ũgĩetwo Mwathani nje. John chapter number 1. Naguo ũũru ũrĩa wa Caitani wonekire thĩinĩ wake, agĩtiga gwĩtwo Lucifer, son of the morning star, akĩambia gwĩtwo the evil one. Ũũru ũrĩa ũgĩtuĩka mũndũ. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Ũũru ũngĩoneka thĩinĩ waku, nĩ ũgũtiga gwĩtwo nyina wa ng'ania na tũqualify gũgwĩta ũrĩa mũũru. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Niĩ no nga ndaciarĩtwo ndĩ mũhunjia, no ũmũthĩ njĩtagwo kĩ? Ona angĩ matũnanagia ndungata ya Ngai. Aikamba matwĩtaga mũthũkũmi wa Ngai. Mũthũkũmi wa Ngai. Mũthũkũmi wau wa Ngai. Rĩtwa rĩarĩ na gĩtĩo ngĩgakinya kũmenya mũthũkũmi. Lakini sikuzaliwa hivyo. Ni ile kitu imekuja ikikua, growing in me, growing in me, mpaka nikaanza kuwa hiyo.
Naye mwingine anakubalisha mabaya ndani yake, marigo inakuwa ndani yake, anaanza kubadilika, anaanza kubadilika. Na ndio nilianza nikasema, Yesu akasema obeeni adui, kwa sababu the truth is yeye si adui. Twĩ hamwe, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kĩramũce. You are the father, you are of your father the devil, and the desires of your father and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand kauga ũtheri nĩ gakĩhinga in the truth, because there is no truth in him. When he speaks, he speaks lies. He speaks from his own resource. Tathikĩrĩria. He speaks from his own resource. Aragia kuma gĩthima-inĩ gĩake we mwene, ti gĩthima kĩa Ngai, ti gĩthima kĩrĩa Ngai ombire. For he is a liar and the father of it. Are you together? Hapo Mungu sio baba. Najua tunasema Mungu ni baba wa kila kitu. Hapana, hapo Bwana Yesu akasema huyu akiongea anaongea uongo, ndani yake ni kifo. He is the murderer. Yeye anaua, hakuna kitu mzuri ndani yake, hakuna ukweli ndani yake. Wakati anaongea, anaongea uongo na anatoa huo uongo ndani yake from his own resource, for he is the father of all lies. Na hapo ndio tunajuanga ukweli, sababu wengine wanasema God created evil. No, evil originated from the devil. Niki we ũmbaga mũtũrĩre-inĩ waku? I challenge you this morning, wambĩrĩrie kũmba kĩndũ kĩega. Mwathani agocwo. Tũtigagwĩte u shaitani. Kuna watu wanauliza shetani alipokuja alienda wapi? Sitaquote, lakini nitasema sababu I know it is in the scripture. Shetani alipotoka mbinguni alifurushwa akapelekwa Ahero. Ahero ama Ahera? Ahera, irima rĩtarĩ gĩtu, na akĩohwo kũu na mĩkwa. Lakini the devil, we know he is a spirit. Shetani ni roho. Na alipotoka mbinguni, kitabu cha Isaya utaenda kusoma, sitasoma, muda inakimbia. Isaiah chapter number 14 verse number 12 to 17, utapata kastori kako hapo. Inasema vizuri, alitoka mbinguni na malaika wengi, rebellious angels, rebellious angels waliokataa. Shetani akasema I just want to be a little bit like God. Hakusema akuwe Mungu, alisema tu niwe kama. Unajua siku hizi tuko na mapasta wanapewa glory na Mungu, wanaitumia vibaya, wanaichukua ni yao. Na ukiona mtu anachukua glory kama yake, hiyo glory si haitoki kwa Mungu. Tuhamwe Ngai ndangĩtĩkĩra ahe anointing ĩikare thĩinĩ wakwa ndĩmĩhũthĩre kwĩgocithia, itachukuliwa asubuhi hiyo. Lakini wale wanaendea nguvu zao mahali kwingine, tuhamwe, wanaendea nguvu. Unajua shetani, hebu sikia hapa, kuna verse I would like you to get. Shetani anaitwa the prince of demons. Iko wapi? Nilikuwa nimeandika. Inasema nini? We utaenda utaipata mahali iko. Nimeandika tu a lot of verses na ndikwenda gũte mahinda ngĩrora. Gũkũ thĩ Shaitani etagwo niwe mũnene wa ndaimono. Twĩ hamwe? The prince of demon. Mahali pengine anaitwa the god of this world. Ni Yesu Kristo anasema the god of this world. So kama wewe ni wa huku duniani, ukienda kwa shetani atakupatia mamlaka hata ya kuponya. Yesu anasema nyakati za mwisho the Antichrist will come. Atafanya miujiza mingi, hata ataitisha moto kutoka juu, watu wafikirie yeye ni Elia. Elia amerudi. Lakini hiyo haitakuwa nguvu ya Mungu. Sikiza nikufungue macho kidogo. Ũngĩgathiĩ ũkore mũndũ na nĩ mũhunjia na akĩaria araria mũno ũhoro wake wa kwĩyambararia, ndarĩ hĩndĩ ya kwambararia Mwathani Jesu. Toka hapo kabla asubuhi haijafika. Toka hapo thinashara. Tuko pamoja?
Ukipata mtu kila mahali anasema Holy Spirit amesema, Holy Spirit ameongea, Roho wa Mungu ameongea, toka hapo kabla ya saa 11. Maandiko inasema in the book of John chapter number 14, wakati Roho wa Mungu atakuja, atachukua ile kitu ambayo ni yangu, ataniinua mimi. Kazi ya Roho wa Mungu ni kuinua Jesus Christ. Ndiwe katwe hamwe. So hii ni test. This is a test. Sikiza nikufungue kidogo macho. Sababu shetani yako leo tunaongea mambo ya kufanya watu wajue shetani anaoperate namna gani. And next Sunday by the grace of God nitakuja niongee vile ambavyo tutamkanyanga. Unaweza mkanyanga shetani namna gani? Huyu mkubwa hivi utamshinda aje? Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ hĩndĩ ciothe arauga roho wa Ngai, ndarenda kuga Mwathani Jesu, wewe huyo mtu muondokee. Na nimesema hii test, barua ya Yohana, kuna mahali anasema test every spirit, do not believe in every spirit, but test every spirit that confesses Jesus is of God. Tuhamwe ile roho ambayo inasema mambo ya Yesu. Ũgĩthikĩrĩria mũhunjia athikĩrĩria kana arauga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu agocwo. To Mwathani agocwo, athani nĩ aingĩ. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Ndũreke ngũteithie hanini ndũkanore. Ũngĩgakora mũndũ arauga roho aroiga, roho aroiga, roho ndaragia ũhoro wake we mwene. Mwathani akiuga Roho Mũtheru oka thĩinĩ wanyu akoya marĩa me makwa amũrute inyuĩ nĩgetha angocithie. Twĩ hamwe. Mwathani Jesu okire kũgocithia Ngai Ithe witũ. Na nĩkĩo Mwathani augaga atĩrĩrĩ, all you have is mine and you have given me. Mwathani Jesu kũrĩa guothe athiaga, athiaga akĩaragia ũhoro wa the kingdom of God. Gũtirĩ handũ Mwathani Jesu atindaga akiuga I am Jesus, I am Jesus. Augaga ĩtĩkiai marĩa ndĩreka. Twĩ hamwe? Njĩtĩkiai nĩguo. No korwo mũtikũnjĩtĩkia rĩ, believe what I do. For the works I do, they are the works of my Father. Twĩ hamwe? Marĩa njĩkaga ti makwa niĩ, njĩkaga ma Ithe witũ. Ndiũĩ kana twĩ hamwe? Are we together? Rĩu nake Roho Mũtheru oka thutha wa Mwathani, tondũ no ũrĩa ũmwe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, one. Are we together? Nĩ tũrutanaga kĩrathi. Tũkerana atĩrĩrĩ, tiga gũconfuse ka wĩcirie atĩ Ngai nĩ ithatũ, sio tatu, ni moja. Nĩ Kinyua haha, nĩ Pastor Kinyua, Reverend Kinyua, ainũka mũciĩ nĩ mũthuri wa Ani, no mũndũ ũmwe. Ainũka mũciĩ agakora Gacĩni nĩ ithe wa Cirũ. Are we together? No nga ndacenjia. No ũngĩkora Ani akiuga we ndũrĩ pastor wao, wewe mũthuri wakwa. Anaweza sema hivyo? Akisema hivyo si ni mjinga? Na inyuĩ no mũthiĩ kũmwĩra we Ani, we ndũrĩ ũyũ ti mũthuri guo, aca. Hapana, we ũyũ ti mũthuri guo, ni pastor witũ. Si unaona hapa utakuwa mjinga? Ni mtu mo? Lakini hapa anaonekana Father, hapa anaonekana the Son, hapa anaonekana the Holy. So wakati Mungu mwenyewe alikuja, huyo peke yake ndiye alikuja kujitukuza. He is one. I am the Father, I am the Lord God. Thou shalt not have any other. Exodus chapter number 20. Hautakuwa na Mungu mwingine isipokuwa mniabudu mimi. Lakini Yesu akakuja, akatumwa the second person, akakuja kuongea kuhusu huyu Mungu, huyu ufalme wake uko karibu. Tuko pamoja? Ufalme wake uko karibu. Kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu akanituma mimi. Are you together? John 3:16. Huyu alipoondoka akatuma huyu. John chapter number 14 anasema vizuri, sitawaacha kama yatima, ndikumutiga ta ciana cia ngoriai, nĩngũmũtũmĩra mũteithia. Hau kĩanda wathoma kauga atĩrĩrĩ, ndigũthiĩ nĩngũka niĩ. Are you together? Athiĩ Roho wa Ngai agĩũka, Acts chapter number 2, the day of Pentecost. Roho wa Mungu akashuka akaanza kuongea na ndimi. Twĩ hamwe? Roho wa Ngai tatũrĩria Petero ahunjirie akiuga atĩa? Ũũ kũrahanĩka ti kũrĩo tũrĩ arĩu, nĩ ũrĩa kweranĩirwo nĩ mũnabii Joeli atĩ thikũ cia mũico Roho wa Ngai nĩagacuka. Ũyũ mũraregire, thikĩrĩria Petero, ũyũ mũraregire rĩ, rĩu nĩambararĩtio na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo. Nĩ Petero ũraria. Are we together? Tiga rĩa mũndũ ũrĩkũ? So ukipata mchungaji anajiinua yeye na anapenda sana kuongea kuhusu roho, hapo unaelekea kukoniwa, hapo unaelekezwa kwa shimo. Muulize kama unaweza, Bwana Yesu anasema nini? Hakuna mtu aliye na roho ya shetani ataweza kumention the name of Jesus. Tulienda mahali Friday, nikafanya mtu test.
Na huyo mtu wako huku anajua nataka kusema nini. Nataka nitoke hapa in the next 5 minutes. Nikamwambia jina la Yesu hauwezi litaja ovyo ovyo, na kama utalitaja bila roho halitafanya kazi. So tukawa kuna mahali tulikuwa tunafanya deliverance mahali. Yule mtu tulikuwa tunafanya deliverance, nikimwambia sema Bwana Yesu, anasema Bwana. Rudia Bwana Yesu, Bwana. Hawezi sema Bwana Yesu. Mwenye tulikuwa naye nikamwambia ndio ujue tofauti ya kuongea na tofauti ya neno lenye liko na nguvu, neno lenye spirit. Sasa mwambie aseme hivyo, ninaambiaga watu. Akamwambia sema Bwana Yesu, akasema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yeye akimwambia aseme anasema. Mimi nikimwambia aseme hawezi sema, kwa sababu ndani yangu neno linalotoka liko na nguvu. Are we together? Sio neno tu. Ndani yangu nikimwambia sema Bwana Yesu, ndani yangu inasema sema Yawe akuokoe. Are we together? We arekora no kuga Bwana Yesu, no thĩinĩ wakwa ndĩrauga Yawe muoko. Wale wako ndani wanajua vile nafanya, lakini huyu anasema tu kawaida, sema Bwana Yesu, inatoka hapa sio hapa. Are you together? So ukipata mchungaji ambaye anatumika kwa shetani, na sio mchungaji, wanajiita prophets. They call themselves prophets. Wanahubiri, wanafanya miujiza, lakini tembea karibu na yeye, umwambie ukae tu. Siku moja nikaenda mahali na ndikwenda kwiyambararia sababu ninajua mengi ya kiroho. Mtu mmoja alikuwa anafanya deliverance. Na akifanya deliverance ikimalizika miezi 2-3, unasikia kale kamsichana wamechukuana. Ndwĩ maũndũ maumaga itherũ-inĩ. Na tũmahoya twa thimũ. Reke ngũhoere. We. Tũgakĩhoya thaa 6 cia ũtukũ. Na twakĩrĩkia kũhoya thaa 6 cia ũtukũ ngakwĩra good night. Na niĩ njaragia na mbĩci. We waragia na sapura. Ikawa stories zinaendelea tu. Siku moja tukapatana by the grace of God. Nikasema leo nataka kujua ile roho unatumiaga ni gani. Ninataka kujua. Tukaingia kwa maombi. Nilifika nikiwa nimechelewa. Nikifika nikiwa nimechelewa, nikapata amefanya kamtu kamoja deliverance 2 hours. 2? Masaa ngapi? Nilipofika nikapitia pale nikamuuliza, kwani hii imekataa namna gani? Imekataa. Hata sikumguza. In the name of Jesus, tokeni haraka. Wakatoka. Msichana akaamka. Wamekaa hapo how many hours? Tukaenda hall, mahali shule. Tulipoenda hall tukaimba, tukaimba. Shetani akakuja. Mwalimu alikuwa ametuambia huku shule kuna hii na hii na hii na hii. Shida ni hii. Nikamwambia juu nimefika nimechelewa, ongoza program. Kumbe wale wanajuaga wa ukweli na wa uongo. Are we together? Walipokuja, walipotolewa wakuja waombewe, mahali nilikuwa nimesimama, wakikaribia walikuwa wanagaragara wanaenda pande ile. Ikawa mahali yako amejaa, na sasa hataki kuomba. Are you together? Hataki kuwa. Sasa wamejaa hapo, awaombee lakini haombi. Nikasema acha niombe. Nilipokaribia mahali alikuwa, hata sikumfikia, aliangushwa mara 3 huko. Na niye alikuwa anaombea wale wengi. Ukiona pastor anakuombea na anataka extra things, sio pastor, ni shetani. Are you together? Na ikiwezekana ombea huyo pa. Ukipata pastor anajiita pastor. Sasa mimi sinitapigwa naongea mapasta. Na unasikiaga kuna mahali anaendaga. Hamnyonyi, mnaelewa anasema nini? Si ndio? Pastor anaendaga mahali, anaonekanaga mahali. Huyo si pastor, ndani yake roho wa Mungu alihama. Shetani aliweka malingo, akafukuzwa mbinguni. Onajikare ndinakara. Are you together? Wacha kudanganywa. Wacha kudanganywa. Shetani anafanya kazi kwa njia mingi. Sasa nitafunza hii next time. Inasema hivi nikimaliza. Shetani ubaya ulioriginate ndani yake. Onawe ũngĩikara ũru ũkwakane.
Ũkuma thĩinĩ waũ? Ũru ũkuma thĩinĩ waũ? Eh? Ũkuma thĩinĩ waũ? Mũtikwenda kũnjokeria. Ũkuma thĩinĩ wa waku. Koguo no nginya wĩtheme kĩrĩa kĩroima ngoro yaku. Ũngĩgekorwo ũgĩakanwo nĩ marakara mũno, wĩyũrie kana wĩ mũcerere nĩ Caitani. Are we together? Ũngĩgekorwo ũkĩhũra kanitha, kanitha nĩ wa Mwathani, wĩyũrie kana wĩ mũcere. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Ũngĩgekorwo ũkĩruma ciana cia mwarĩguo, cia mũrũguo, cia mũiruguo, jiulize kama shetani amekutembelea, sababu the truth is atakuwa amekutembelea. Ithuĩ tũbatiĩ kũhĩahĩa na gwĩka wega. Maroho tunayopigana nayo inajua kufanya kazi yake. Wananiambiaga tutaua, tutaua, tutaua hata tajirika. Waigua ũrĩa ngoma iraria cina ũrũme, ũgetigira. Ithuĩ a Kristo rĩ, nĩkĩ kĩgiragia twarie na ũrũme? Nĩ mũgũtonga, nĩ mũgũtonga, nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũgũciarana. Kwa nini sisi hatuongei hiyo? Wale wanaongea kifo, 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 umasikini, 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 magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kwa nini sisi tuko na ukweli ndani yetu, sisi watoto wa Yesu? Kwa nini sisi hatuna hiyo motisha ya kuongea life? Let me challenge you. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa ũrutaga wĩra, tiga kuona gũthira. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Arĩa magũthiũrũrũkĩirie, kana nĩ aku kana ti aku, aragia wega, nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra. Tiga kuga nĩ tũkũmuona. Wambia kuga nĩ tũkũmuona rĩ, watuĩka caitani, tondũ ũru ũcio wauma thĩinĩ waũ. Wambia kuga ndarĩ kũndũ egũthiĩ, egũthiĩ kũ? Nĩ tũkũmuo. Ushabadilika, hiyo si ya Mungu. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Ndiũĩ kana nĩ ndageria kũguũraguũria caitani hanini. Yes. By the grace of God, next time, possibly on Sunday morning, nitaomba Mwenyezi Mungu anisaidie nimalizie kusema shetani ni nani, alafu nikuonyeshe utakaa aje ndio ushinde huyu malaika mkubwa. Ni nini unaweza fanya ndio umshinde shetani? And I pray that God gives me his wisdom. Nijitayarishe vizuri, nikuje nikueleze tu. Wona nyina wang'ania agĩgwĩka ũru, tiga kũmũtuma ũthũ atĩ mwahĩtania enyita 6 nawe ũhĩtũkaga wĩnyitĩte 7. Sasa wewe umekuwa shetani kama yeye. Are we together? Atĩ mwahĩtũka na bara ta mbathi ya Kenya mpya. Atua menyere mwena ũyũ nawe ũgathiĩ ũkĩinaga karwĩmbo. Ĩ nĩguo gũthiaga. Unajua kuna watu hawakutanagi. Mama mmoja akaniambia, "Pastor, ngwĩka atĩa? Niĩ matũratũnganire nake akuĩte mũrigo wa thara, ndangĩnjeherera njĩra." Ma tũtiaranagĩria, pastor, na no wega ngwĩhe ũhoro wa ma, tũtiaranagĩ. No niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ gacĩra na karĩ gacĩra mana ndĩrathiaga ngwatanĩro, ma arokire angũrũrĩte na thara thara, maranehera njĩra, mataranyonaga. Ngũmwĩka atĩa? Ngĩmwĩra, rĩu werĩ no korwo ndarakuonaga, tokorwo ndarakuona, tondũ we mũtiraranĩria nake, nĩ aretha harĩa angĩkũkinye. No harĩa ũtaranjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũramuonire agĩũka rĩ, no korwo nawe ũroire iniũrũ na igũ. Are you together? Nĩ mwĩmanio nĩ moyagwo. Let me show you moyagwo atĩa. Rĩu we ũrakĩoire maniũrũ igũrũ, nake aragĩkũhata na tha na njĩka na njĩka rĩ, no kaikĩrĩ marũrũ. Rĩu ĩ ngĩmwĩra, rĩu wĩke ũguo ĩ, mũhoere okorwo kwĩ ũru thĩinĩ wake, Jehova ehe, Jehova eherie. Na ũguo noguo ngũmũtũma mũndũ ũcio ũiguaga ko ũtangĩarĩria, mũndũ ũcio ũiguaga ũmenete mũno, ona kana nĩ agwĩkire atĩa, tokorwo gũtiarĩ kwenda gwake. Mwathani agocwo. Tokorwo gũtiarĩ kwenda, no korwo no ũrĩa mũru wamũtonyereire agĩtũma eke ũguo eke ũguo ekire.
Wĩra waku ta mũkristiano nĩ kũmũhoera. Nĩ twaria wa Caitani, nĩ tuona ũrĩa ahana. Rĩu Sunday, by the grace of God, tutajifunza tutakaa namna gani ndio tumshinde shetani. Anaitwa the god of this world, the prince of demons, the evil one. Tutamshinda namna gani? Ngai aromũrathima.